Ukisikia kanisa lolote mchungaji anaambia watu pokea, wanaanguka, huyo ni mganga na ni mchawi. Toroka huko kama ndege mpya. 2:2 Ezekieli inasemaje?
Naye aliposema nami,
Ezekieli anasema Bwana aliposema naye,
roho ikaniingia ikanisimamisha,
ati roho ikamwingia ikafanyaje?
Ikanisimamisha.
Kumbe roho ya Mungu ikikuingia unafaa kusimama, Lakini leo wachungaji wanaambia watu pokea, wanaango, Lakini Ezekieli roho ya Mungu ilipomwingia hakuango, alisimama.
Kusimama. Wanaanguka. Hakuanguka, Alisimama.
3:24 kitabu cha Ezekieli. Ukisikia mhubiri yeyote anaambia watu pokea, mzee, wanaanguka, huyo ni mchawi na ni mganga, amefungua kanisa na anadanganya watu na Biblia. Soma 3:24 Ezekieli. Inasemaje?
Ndipo roho ile ikaniingia,
Ezekieli anasema ndipo roho ile ikaniingia mara ya pili,
ikanisimamisha kwa miguu yangu, Ikanisimamisha kwa miguu yangu,
eti ikafanyaje? Kumbe roho ya Mungu ikiingia mtu anafaa kusimama.
Kusimama.
Lakini sikiza, wale ambao wanaambia watu pokea wanaanguka, je, wanawapulizia roho ya Mungu ama ni mapepo? Marko 9, soma mstari wake wa 17. Marko 9,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu, Mwalimu.
rudia tena, Marko 9 mstari wake wa 17 inasemaje?
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu,
Mtu mmoja katika mkutano akamjibu Yesu akamwambia,
Mwalimu, nimemleta mwanangu kwako,
akamwambia mwalimu, nimemleta mwanangu kwako, ana pepo bubu, twende.
ana pepo bubu, na kila mpagapo
Na kila huyo pepo anapomkamata anapomwingia etumbwaga.
umwaga chini, Chini,
Kumbe pepo mchafu akiingia watu anawaangusha.
Chini,
Na wachungaji leo wanaambia watu pokea, wanaango.
Wanaanguka.
Kumbe wanapulizia watu kumbe wanarushia washiriki wao Hao ni waganga, jitengeni na wao, wamefungua makanisa.
Mapepo, mapepo.
Na kama kuna mchungaji ako na andiko ambalo linasema roho ya Mungu imewahi kuangusha mtu ndani ya Biblia, tunamkaribisha kwa uwanja. Kama hawapo, ujua hao ni waganga, maana wanapitia hapa, wanapitia kando kando, wanajifanya hata watusikii. Sasa soma mstari wa 20 inasemaje?
Haya, inasema wakamleta kwake,
Soma. Maandiko yanasema wakamleta kwake.
hata alipomuona,
Maandiko yanasema wakamleta kwake, hata alipomwona
mara yule pepo alimtia kifafa,
mara yule pepo akamtia kifafa, alafu kumbe pepo mchafu ndiye inaangusha watu che.
naye akaanguka chini, Chini,
Roho ya Mungu ikikuingia unafaa kusimama kama mitume.
kusimama.
Nataka kumkaribisha mwalimu. Matendo ya Mitume 2, soma mstari wake wa 4. Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 4. Hata mitume katika siku ya Pentecost walipojazwa na Roho Mtakatifu hawakuanguka kama vile watu wanaanguka katika makanisa za leo. Unasikia ndani ya makanisa, toka pepo, sitoki, toka, toka. Na kwanza mchungaji anaanza na kawimbo, shuka Roho wa Mungu, shuka tenda jambo. Alafu unasikia anaanza kusema kila mtu ongee na Mungu wake, kila mtu ongee na Mungu wake, kila mtu ongee na Mungu wake.
Rimakanta ya babo shekererererere.
Reka baba baba baba, reka baba baba, kata ngiriberia panda medidida, Coca-Cola soda bisota baba, Caprieta baba, Corona, Corolla, Corolla Ali baba, Probox Corolla.
Rimakanta ya babo shenderererere. Rima mama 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 shakanta ya babu. Rimakanta ya babo shenderererere. Rima mama mama kanta ya babu.
Eh, alafu unaanza kusikia shh, shh, pokea, wai, wai, wai. Unaona watu wameanguka, wamama wanapandisha miguu juu, alafu washasi wanaanza kuwafunga na leso, eti ni roho ya Mungu imeshuka. Hizo ni mapepo. Hakuna roho ya Mungu ndani ya Biblia imewahi kuangusha mtu. Msomaji, Matendo ya Mitume 2 mstari wake wa 4.
Mwalimu,
Mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walianguka, au makanisa za leo ni za waganga zenye zinaanguza watu? 2:4 kitabu cha Matendo ya Mitume inasemaje?
Wote wakajazwa Roho Mtakatifu,
Maandiko yanasema mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu, alafu
hawakaanza kusema kwa lugha nyingine,
mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu. Maandiko yanasema mitume wote wakajazwa Roho Mtakatifu wakaanza kusema na lugha nyingine. Mstari wa 14 hapo hapo inasemaje?
Lakini Petro akasimama pamoja na wale 11,
Kumbe mitume walipojazwa Roho Mtakatifu walisimama pamoja na wale.
11, hawakuanguka, walisimama.
Kumbe mitume hawakuanguka, bali walisimama.